Wapo TV sasa imekuwa televisheni kamili.
Na
Una lipi la kusema hapa?
kwanza kama nilivyosema, ninamshukuru Mungu na sio mimi tu, wadau wote ambao walichangia kuanzia studio zake ambazo ilikuwa ni kama miaka miwili mfululizo. Kuna kamati maalum iliyokuwa inahusika kuchangisha kwa ajili ya ujenzi wa studio za Wapo TV, kamati ya TV na zilikusanywa zikatumika zikajenga studio.
Kamati ya TV kipindi hicho.
Tukaja kupambana kwenye gharama za kwenda hewani kupitia multiplexers ambao walikuwa wanadai milioni dola 10,000 kila mwezi. Maji yakawa marefu. Hata zilipopungua zikawa dola 5,000 bado ilikuwa ni pesa nyingi, wakati huo tukiwa nani commercial. Hii ikawa ndio Mungu akatusaidia kwamba twende online, na tulipokwenda online tukaona tunapenya, tunawafikia watu wengi, tena wengi pengine zaidi kuliko hata ingelikuwa tuko kwenye kingamuzi. Na tumekuwa online baadaye tukiwa kama Shalom TV, baadaye ikatokea zile hujuma.
Tukapata vikwazo.
Tulikuwa tumeshabiri tuko kwenye integration ya 24/7. Tukawa cyber crime ikatokea hapo, tukarudi tena nyuma. Ndio watu wengi nafikiri wakakata tamaa sana wakati huo. Sasa baadaye tukarudi baada ya kurudishiwa yale masafa. Uzuri ni kwamba tuna leseni ya TCRA ya online TV na imetufikisha mbali, na kama si Wapo TV online tusingekwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kwa neema sasa Mungu ametuunganisha na mtandao wa satellite ambao unapatikana sasa hivi katika ni kisimbuzi. Unajua kuna maneno niuliza hivi, kingamuzi na kisimbuzi tofauti yake ni nini? Kwa nini katoka kwenye kingamuzi kaja kwenye kisimbuzi? Sasa watu wa Kiswahili watatusaidia kwa nini wanabadilisha maneno ili iweje? Kwa sababu watu wengine watachanganyikiwa. Mimi nasema kingamuzi na kisimbuzi hapo hapo kupitia mtandao wa Azam, na nashukuru Mungu kwamba Mungu ametuwezesha sasa tunapatikana kwenye other channels. Sasa inawezekana kutegemea na mtu anatumia kingamuzi cha zamani au kisimbuzi cha zamani au cha sasa, ziko tofauti, lakini ukishafungua tu kwenye other channels, wewe search tu utakuta kuna mahali kumeandikwa Wapo TV.
TV.
Other channels manake ni channels ambazo ziko nje ya mtandao wa walio na mkataba na Azam moja kwa moja wa ndani. Sisi tuko nje, manake ni foreigners, tuko kimataifa. Kuna walioko loko, sisi tuko kimataifa, ile others ni kimataifa, na tunaonekana sio tu Tanzania. Tanzania ni kama milioni 3, lakini tunafikia kama milioni 200 na kitu kwa Afrika ambao tunawafikia au mtandao wetu unaowafikia hapo, kitu ambacho kwangu mimi ni neema.
Okay.
Unakumbuka tuna mkakati wa kuleta watu bilioni 1 kwa Yesu ifikapo 2030, miaka 10. Sasa unafikiaje bilioni 1? Sasa Mungu amejibu kutunganika kwenye satellite moja kwa moja, na tunaelekea huko kwenye bilioni tena. Miaka 10 ni muda mrefu, inawezekana kabisa hata nusu yake tukawa tumeshafikia bilioni, sio kufikia, kuwaleta kwa Yesu bilioni 10.
Naam, msikilizaji, kama Askofu Mkuu alivyosema hapa, Wapo TV sasa inapatikana katika kisimbuzi cha Azam, chaneli namba 1024 kwa visimbuzi vya zamani na chaneli namba 3037 kwa visimbuzi vipya. Sasa Wapo TV inapatikana, na tunaposema sasa, jamani, Wapo Media ya kale sasa inakuwa mpya. Lakini Askofu, msikilizaji na mtazamaji atarajie nini kipya katika mpangilio wa vipindi vya Wapo TV kama TV ya Injili.
Ndio tumepata hiyo channel. Kuna muda wa unaitwa muda wa majaribio. Huu muda wa majaribio una mambo mengi. Kwanza swala la mambo ya kiufundi. Unajua sasa hivi teknolojia imepamba moto, lakini pia ina changamoto zake. Mojawapo ni buffering, kuzimika zimika nini na nini, chenga chenga nini na nini. Hiyo mitandao hiyo ina changamoto zake. Kwa hiyo kuna muda wa majaribio. Huu muda wa majaribio ni muda ambao utatumika kwa muziki wa Injili. Yaani tutakuwa na muziki wa Injili na vipindi vyake hivyo, kwa mtu anayetaka kuabudu, kusifu, kugaragara, kutafakari, Wapo TV itakuwa ndio mahali pake, itatisha.
Itatisha.
Kwa hiyo na tukisha kumaliza huo muda wa majaribio, ndio tutaingia kwenye vipindi vile ambavyo ni maarufu vya Wapo TV online na Wapo Radio. Tutakuwa na kipindi cha zamani tulikuwa tunaita Tuamke Pamoja. Hiki kitaitwa Mapambazuko, saa 11 mpaka saa 12. Kwa hiyo narudi tena kukutana na wale ambao wanahitaji kuanza na siku na Mungu na Bwana Yesu baada ya kupambazuka. Na patapata naye kitakuwepo na kikiwa kimeboreshwa. Meza ya busara hii hapa itaendelea kuwa na busara zikiwa zimeboreshwa katika Wapo TV.
Katika Wapo TV.
Na wakati huo huo pia kuna vipindi vipya. Kuna kipindi cha Tuko Mtaani. Unajua watu hawaji studio, sisi tunatakiwa tunawafuate mtaani, wajue kwamba Wapo TV tupo. Kwa hiyo tutakuwa tuna kipindi maalum baada ya meza busara mchana ambacho kitakuwa ni kwenda mtaani. Lakini pia tumeweka vipindi maalum ambavyo vitakuwa programu yake nitaelezea kwenye ajenda nyingine, lakini kipindi kinachoitwa Miujiza ya Kristo. Hiki ni kipindi kinachotokana na maombezi maalum yanayodhihirisha miujiza ya Kristo kwa walengwa maalum na mahitaji maalum. Hivyo vipindi sehemu yake kubwa maombezi yanafanyika Jumamosi na Jumapili saa 10 jioni. Sasa vipindi vyake vitaandaliwa kwa ubora kuhakikisha kwamba wale wasioweza kuwepo katika eneo la maombezi, huduma ya maombezi hiyo iwafikie kule mahali waliko kwa jina la miujiza ya Kristo. Na kutakuwa na kipindi kingine kitaitwa Sitasahau. Sitasahau. Sitasahau ni sitasahau. Kuna shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea miujiza ambazo ni visa maalum. Ukisikiliza hicho kisa kabla hata hajamaliza, utashika mdomo, utashika kichwa, utashika macho, utapanua mdomo, utapanua macho, ehe.
Mikasa yani.
Na baadaye anapohitimisha, Yesu akanifanyia hivi, au akanitoa hapo, au akanikwamua hivi. Alafu anasema ndio maana sitasahau. Hicho kipindi nacho kitakuwepo sana, maisha ya wengi sana.
Kitagusa maisha ya wengi sana.